Yes, bana mambo vipi? The Heavyweight Dula hapa, nipo hapa kwa ajili ya kukuletea updates mbalimbali zinazohusiana na wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Leo niko mwenyewe hapa na of course leo nitakuja na jambo la tofauti kabisa linalohusiana na mjadala ambao umeibuka kule kwenye group letu la Simba Pro WhatsApp kule, na sio kwamba tunawabagua, ni maamuzi yako, aidha uweze kujiunga na group letu tuweze kujadili mambo mbalimbali yanayohusiana na Simba. Namba ya kunicheki ni 0626629644. Tuma message. Unajua Watanzania kidogo kwenye swala zima la uelewa inakuwa ni mgumu. Tuma message, usipige, kwa sababu unapopiga sio kwamba nakataza watu kupiga, unapopiga simu zikiwa nyingi nashindwa kuhudumia watu wengi kwa wakati mmoja. Ila ukituma message, hata message zikiwa 40 50, mimi nina uwezo wa kuzireply na nika reply watu wote kwa pamoja na tukaweza kupeana taratibu wa jinsi gani ya kuweza kujiunga. Kwa hiyo tuma message kwa namba 0626629644 ili niweze kukupa utaratibu jinsi gani utaweza kujiunga na group letu la Simba Pro, au sio? Nafikiri hiyo tumeelewana. Sasa mjadala ulianzia kule kule kwenye group letu la Simba Pro. Bana Dula, cheki mkikosi hapa wa wazawa, achana na mafundi wa kigeni ambao wamesajiliwa kina Hua, kina Steve Dese Mukwala, kina Okejepha, kina Joshua Mutale, achana nao. Tunazungumzia wale mafundi ambao wamesajiliwa wa ndani, maanake wachezaji wa Kitanzania ambao wamesajiliwa na Simba wanaojumuika na wachezaji wengine ambao wamekutana pale kwenye kikosi. Bana, hatutoi kikosi ambacho kinaweza kikatoa ubingwa au hata kumaliza nafasi za juu kabisa za msimamo wa ligi, aidha nafasi ya pili, ya tatu au ikiwezekana ubingwa kabisa kwa kutumia wachezaji wazawa tu. Bana, nikapiga tathmini yangu nikasema ngoja nije na first 11, manake kikosi cha kwanza ambacho hakitakuwa na mchezaji yoyote mgeni, itakuwa na wazawa tu ambao ni kuanzia golini mpaka namba 9. Nani atachukua nafasi pale in case kama Simba itachagua kuanza na kikosi cha wazawa tupo, au sio? Ninakuporomoshea bonge moja la mkikosi ili hapa ambalo we mwenyewe kwenye comment utanambia sasa, hichi kikosi bana, kwa mziki huu Simba Sports Club hatuwezi tukatoa ubingwa kwa kutumia wachezaji hao wa kizawa. Golini namba 1 atasimama Ali Salim Katoro ambaye yupo katika kikosi cha Simba kwa muda mrefu. Ni zao letu wenyewe ili zao la Simba under 20 na tumempandisha, ana misimu kadhaa kwenye ligi, takriban misimu mitatu sasa. Huu ukiingia sasa hivi utakuwa wanne yupo, ina maana ana uzoefu wa kutosha, amejifunza vya kutosha kwa Beno Kakolanya, kwa Aishi Manula na pia kwa Ayub Lakred. Kwa hiyo ana vitu vingi amefundishwa na makocha wengi hapa katikati wa makipa. Kwa hivyo tunaanza na goalkeeper wa kizawa Ali Salim Katoro, au sio? Namba mbili pale kuna vita ya Kelvin Kijiri pamoja na Shomari Kapombe. Of course kwa upande wangu kwenye mkikosi wangu nitamweka Kelvin Kijiri kwa sababu Shomari Kapombe kwanza ana muda mrefu sana kwenye kikosi cha Simba. Ametumika kwenye michuano mingi sana kwenye kikosi cha Simba, takriban michuano mitano, na amekuwa akicheza bila kupumzika. Kwa hivyo nafikiri ni wakati sasa wa kijana kama Kelvin Kijiri kuweza kumchallenge Shomari Kapombe katika upande wa fullback wa kulia. Kisha fullback wa kushoto namba 3 sasa. Hapa nitaenda na Zimbwe Junior. Of course ndio mzawa pekee katika nafasi hiyo. Atasimama pale Zimbwe Junior na nafikiri kila mtu anaelewa uwezo wake. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri zaidi kwenye kikosi cha Simba kwa muda mrefu, na amekuwa na performance nzuri sana ambayo inamfanya kujihakikishia namba hata kama kukiwa kuna mgeni yoyote ambaye amesajiliwa. Nafikiri Asante Kwasi ni miongoni mwa wachezaji wachache ambao wameweza kusajiliwa eneo hilo na wameshindwa kumchallenge Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Umeona kwenye ma center backs, mabeki wawili wakati kuna chuma kimesajiliwa kutoka Super Sports United ya nchini South Africa, anaitwa Abdulrazak Hamza. Huyu ameshawahi kupita pia na Namungo FC, kwa hiyo ana uzoefu katika ligi kuu Tanzania bara. Lakini kitendo tu cha yeye kutoka katika ligi kubwa kama PSL inakupa picha kwamba ni mchezaji ambaye anaweza kwenda kuanza kwenye kikosi cha Simba Sports Club kama beki mzawa na kuweza kuchallenge katika kikosi cha Simba Sports Club na kutusaidia kuweza kutoa mataji. Lakini fullback mwingine, namaanisha beki mwingine wakati atacheza pale na Hussein Kazi, ambaye Hussein Kazi huu ni msimu wake wa pili. Kama atakuwa form, manake utakuwa ni msimu wake wa pili kuwepo katika kikosi cha Simba, na ameshawahi kucheza mpaka mechi ya dabi. Of course dabi yake ya kwanza haikwenda vizuri kwa sababu aliweza kutoa boko lililosababisha penalty, lakini ni mchezaji ambaye ana Kitu kikubwa, kwa sababu bado bwana mdogo na ana uwezo mzuri wa kutimiza majukumu yake ya kiulinzi, na anaona kabisa anaweza akaja kuwa mchezaji mkubwa hapo hapo mbeleni. Lakini kwenye namba 6 mimi nitamweka Yusuf Kagoma. Of course ingizo jipya hili ni ingizo jipya hili akitokea Singida Big Stars, na nafikiri atakwenda kuongeza kitu kikubwa kwenye kikosi cha Simba kutokana na uzoefu wake. Amepita vilabu mbalimbali na ana muda mrefu kidogo kwenye ligi toka akiwa na Singida United, na amekuwa na performance, mwendelezo wa performance nzuri. Nafikiri hamna mtu asomjua akiwa na Singida, akiwa na Gwambina, akiwa na Big Stars, kote ameonyesha performance nzuri, na mpaka Simba tumewapora Yanga katika kumpata huyu kiungo mkabaji. Namba 8 wake nafikiri kila mtu anaelewa atacheza Muzamiru Yasin Said Selemba. Nafikiri hamna mtu asomjua balaa lake, kiungo punda aka mwite N'Golo Kanté, atacheza kwenye namba 8, atakuwa na operate kwenye box to box. Of course ana mapafu ya mbwa, ndio maana wanamuita kiungo punda kutokana na kujituma kwake, uwezo wake wa kupanda na kushuka kwenye yale mabox mawili kwenye eneo la midfield, lakini ana uwezo mzuri wa kukaba vibaya mno, kwa atasaidiana na Yusuf Kagoma kwenye eneo la katikati pale na kuunda midfield ngumu kweli kweli. Namba 10 wao nani? Tumemsajili fundi mmoja kutoka KMC anaitwa Awesu Ali Awesu. Of course huyu jamaa anajua sana mpira, anajua sana mpira. Of course katika mechi nyingi sana ambazo amekutana na Yanga akiwa na Kagera, akiwa KMC, amepita pia Azam, amekuwa na performance nzuri sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza kuperform kwenye high level, maana yake dhidi ya timu kubwa ana perform, dhidi ya timu ndogo anatawala. Huyu ndo Awesu Ali Awesu, ana uwezo mkubwa sana wa kupiga pass, ana uwezo mzuri wa kufanya zile press resistance, maana yake ukimpress, ukimfanyia shinikizo na kutoka kirahisi kutokana na footwork yake nzuri, lakini uwezo wake mkubwa wa kutengeneza nafasi, lakini ni mchezaji ambaye ana uwezo pia wa kufunga kama atapata opportunity, au sio? Atasimama kwenye eneo la namba 10. Winga wa kulia of course kuna sintofahamu ambazo zimemkabili Kibu Dennis, lakini angekuwa option nzuri sana kwenye right wing, lakini in case hatokuwepo au in case kama kutakuwa kuna mambo yanayoendelea katika usajili wake au mambo yanayoendelea katika kujiunga kwake na kambi, basi anaweza akasimama pale Edwin Balua ambaye ni miongoni mwa viungo washambuliaji wazuri sana tulionao katika kikosi cha Simba ambao ni mzawa. Lakini winga wa kushoto manake namba 11 atasimama Ladack Chasambi, MVP wa ligi ya vijana mwaka 2022 akiwa na Mtibwa Sugar. Ni mchezaji mzuri sana sana, ana potential, manake ana uwezo wa kuja kuwa mchezaji miongoni mwa wachezaji wakubwa sana katika taifa letu la Tanzania. Ana uwezo mzuri sana wa kukokota mpira, kutengeneza nafasi, kupiga, ana invert kuingia ndani, haogopi walinzi, ana ujasiri mkubwa licha ya umri wake. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye naweza nikamweka pale na akaperform vizuri kabisa. Kwenye namba 9 atasimama nani? Atasimama Valentino Mashaka. Bonge moja la usajili ili hapa. Bwana mdogo kabisa. Of course huyu ni zao la huyu nafikiri ni ametoka Morogoro. Nafikiri watu wanaelewa kwamba Morogoro ni miongoni mwa sehemu ambazo zinazalisha wachezaji wazuri sana. Huyu tumemtoa Geita Gold na ana performance nzuri. Of course nawakumbusha tu watu, huyu alishawahi kucheza Ruvu Shooting na timu mbalimbali ziliwahi kumhitaji kwa TP Englebert Mazembe kwa ajili ya kwenda kumkuza pale na kuwa miongoni mwa wachezaji muhimu katika kikosi cha TP Mazembe Kunguru wa Lubumbashi. Kwa hiyo Simba tumemnyakua na tunaamini atakuja kuwa msaada mkubwa na mchezaji ambaye atakuja kutupa suluhisho katika eneo la ushambuliaji kwa upande wa wazawa toka kuondoka kwa John Bocco. Nafikiri tunaandaa sasa mchezaji ambaye atakuwa mbadala wa muda mrefu katika eneo la ushambuliaji kwa upande wa washambuliaji wazawa, au sio? Hili ndio kikosi la Simba Sports Club la wazawa tu. Nipe maoni yako hapa, unadhani huu mkikosi ukipangwa kama ulivyopangwa hivi unaweza tukatoboa na tukaweza kutoa ubingwa au kuchallenge kwenye mbio za ubingwa? Basi niandikie maoni yako hapo chini, au sio? Lakini vile vile usiache kusubscribe, yani usiache kusubscribe pindi ambapo video zetu zinatoka uweze kuzipata. Unabofya pia alama ya kengele, zile notification zote basi zitakuwa zinaingia kwenye simu yako na utakuwa unapata nafasi ya kuweza kuziona, au sio? Heavyweight Dula hapa kwa leo sina la ziada, tukutane kwenye video zijazo, au sio bwana?